Kila kitu kinahitaji hatua kwa hatua, na siwezi nikaenda pale mikono mitupu. Lazima niende na kazi yangu ambayo nimeiandaa. Ninapofika kuonana na mzee wangu, naambia mzee wangu, kula na wewe chuma hiyo. Sawa. Sawa. Kula chuma.
Mzee wa kula chuma anakutana na kijana wa kula chuma.
Mnyamwezi mmoja hivi alishindwa maisha huko amekimbilia Dar. Si unaelewa? Umeona, kwa natamani sana kwenda huko. Na hizo harakati za kumfikia kule zipo.
Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu Hatua TV, sehemu yako murwa na barabara kabisa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tupo na Nivo, moja kati ya vijana ambao wamejaliwa vipaji vingi sana. Na huyu utakuja kushangaa ni kwa nini si staki hivyo, lakini yupo karibu na watu wengi wakubwa. Lakini katika safari yake ya sanaa ndo kitu ambacho kimenivutia zaidi kuja kukutana naye hapa leo bwana. Amepitia changamoto nyingi sana, visanga kibao, kukamatwa na polisi, lakini ni kijana bwana wa mzee Zomboko, mzee wa kula chuma hicho. Nadhani tunamfahamu wengi ni kwa nini amekuwa karibu na mzee huyo ama kwa nini anamkubali. Pia tutapiga naye story. Moja kati ya kitu cha msingi ninachokusisitiza ni kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video. Tunaweza kuwa tunacheka hapa sasa kwa sababu hujajua changamoto ambazo jamaa amezipitia, lakini nadhani ukisikiliza story yake kuna kitu utajifunza. Lakini pia kama utatamani kuonana naye, kukutana naye namna yoyote, unaweza kumsupport. Pia namba zinapita hapo chini, mimi nitakuunganisha naye moja kwa moja kwa support ya aina yoyote ile. Nivo, nimekuita hivyo na nakuita hivyo, yawezekana mimi nakufahamu vizuri kama Nivo. Kwa ambaye hakufahamu kwa mara ya kwanza kabisa, ningependa ujitambulishe, unaitwa nani, asili yako kidogo, kwa ufupi sana historia yako.
Ya, bana mimi naitwa Nivo Voice. Sielewa bana, mimi naitwa Nivo Voice. Ya, mimi ni mkazi wa Tabora. Ya, huku Dar es Salaam tumezamia. Ya, naweza nikasema hivyo tumezamia. Yes.
Okay. Tabora, Tabora ni kubwa sana. Wewe Tabora pale ni mwenyeji wa wapi? Je, ulizaliwa hapo, umeishi hapo, na kwa nini tupo Dar es Salaam?
Bana mimi nimezaliwa Moshi. Sielewa bana, mimi nimezaliwa Moshi ila nikakulia Urambo, tuseme ni Urambo, yani wilaya ya Urambo. Ya, alafu ni wilaya ya Urambo, alafu kuna kijiji kimoja kinaitwa Igwisi. Ya, kule mimi ndo nimekulia kule. Yani tuseme nimeishi kule mpaka nimefikisha miaka kama kwenye 18, 18 kwenda 19. Ya. Ya, nimeishi kule, nimesomea kule, yani mambo yangu yote yote nimefanya kule. Ya.
So Nivo kazaliwa Moshi, Kilimanjaro, amekulia Tabora, Urambo na maisha mengine, lakini leo tupo naye Dar es Salaam. Kwa nini?
Ya, utafutaji. Mtafutaji achoki.
Naam, naam.
Ya, mtafutaji achoki, na unaambiwa kwamba ukishaumbwa mwanaume tayari ndo, yani ukishazaliwa tu mwanaume, kitendo cha kuzaliwa tu mwanaume tayari ndo tayari ushaanza maisha.
Okay.
Yani ndio tayari ushaanza maisha.
Ili mradi tumeshakuwa mwanaume.
Ya, kwa mimi labda ningesema nizungumzie kwamba mimi kutoka kule mpaka kufika hapa, kwanza namshukuru Mungu. Lakini pia changamoto zipo ambazo mtu anakutana nazo kama binadamu. So binadamu hatujakamilika, lakini changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Ya, mimi nimekuja Dar hapa ilikuwa 2016. Tunaelewa bwana, 2016. Kama nimedondoka mjini hapa. Ya, nikitoka huko nilikuwa ni mwanaharakati ambaye najishughulisha na sanaa tofauti tofauti. So mimi nimeanza kudance kwanza, nikaja kuigiza, pia nikaja kuimba. So bwana, hivyo vyote mimi nimevifanya.
Okay.
Sana sana kwenye makampeni tumechezea sana huko, sana yani. Na kuna kazi ambayo nishafanya kule kidogo iko fresh na iti nini, na sumbua sumbua nini. Na baada ya kuwa nimetoka kule nimekuja huku, niliamini kabisa kwamba nikifika huku nitakuja kufanya kitu kikubwa sana. Lakini baba mwanangu da pasikie tu. Da pasikie ndugu yangu.
Kwa ngoma yako umeiachia Tabora na Urambo nini inachezwa fresh, unajua mbona mimi star kwenye makampeni tena nasimama, ngoja nizame Dar es Salaam.
Baba, ujue unaambiwa ujue nilikuwa nikikaa kwenye TV nikiangalia wasanii wanachokifanya, nilikuwa navutiwa sana. Sio vizuri bwana, nilikuwa navutiwa sana. Sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda kusikiza vipindi vya michezo, sawa, interviews za wasanii nilikuwa napenda sana.
Ila huyu jamaa, huyu mzee namuita mzee nani, mzee wa kula chuma. Ya, yule mzee mimi namkubali sana.
Mzee Zomboko. Kwa nini Mzee Zomboko, mzee kula chuma hicho? Mna historia gani na huyu mzee?
Huyu mzee bwana, kwanza kitu cha kwanza nilichompenda yule mzee, naona kama anasupport sana vijana.
Yeah.
Sio vizuri? Yaani kile nikimsikiliza na nikimwangalia naona ni mtu ambaye amejitoa sana kusupport vijana. So kijana ukishindwa kufika mbali labda unakuwa ni wewe tu umeamua bana, mimi nimeamua mimi mwenyewe tu nimeshindwa kufika sehemu fulani. Lakini yule ni mzee ambaye naona anasupport sana vijana. So yule bwana. Na mimi yule mzee nilikuwa mdau wake kwa sababu kutokana kwamba jinsi ambavyo anavyokupromote, yani kitu anacho yani anapokuwa amekaa kwenye interview, anapomhoji msanii, sawa? Yani ni mtu ambaye anatamani kumfanya mtu afike mbali zaidi. Yani anaonekana ni mtu ambaye ana nia kumsupport mtu. Unaelewa? Kwa hiyo ile juhudi yake, jinsi ambavyo anawapambania wadogo kuweza kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, ile ndio ilifanya mimi nikatokea kumkubali sana, ndio maana nikamfuatilia sana. Umeona? Na mimi nilitamani sana kwamba one day yes nitakuja kufika pale. So natamani kukutana naye live kabisa hivi hapo niongee naye.
Kwa toka 2016 umeshaingia mjini, jitihada gani umezifanya za kuonana na Mzee Zomboko?
Yes, swali zuri sana.
Mzee wa kula chuma hicho.
Swali zuri sana. Bwana, yule mzee jitihada zipo. So unapofika mjini huwezi ukakurupuka tu moja kwa moja na kumfuata moja kwa moja bwana, maana mzee kuna hivi na hivi, hapana. Kila kitu kinahitaji hatua kwa hatua. Na siwezi nikaenda pale mikono mitupu. Lazima niende na kazi yangu ambayo nimeiandaa. Ninapofika kuonana na mzee wangu, naambia mzee wangu, kula na wewe chuma hiyo. Sawa. Sawa. Kula chuma.
Mzee wa kula chuma anakutana na kijana wa kula chuma.
Mnyamwezi mmoja hivi alishindwa maisha huko amekimbilia Dar. Si unaelewa? Umeona, kwa natamani sana kwenda huko. Na hizo harakati za kumfikia kule zipo. Mimi nilipofika Dar sikufikia kupanga. So nilifikia kwa brother. Kwa hiyo mimi nikawa naishi na brother.
Sasa anaitwa nani?
Anaitwa Victor.
Okay, shout out to brother Victor.
Yes, umeona bwana. Kwa hiyo bro nikawa naye bega kwa bega, hatua kwa hatua. Ila mimi nilipofika hapa town nikaona kwamba nisimpe mzigo bro. So mimi mtoto wa kiume, inatakiwa nipambane. Si unaelewa vizuri ndugu yangu? Na mimi nimetoka kule na idea yangu kwamba bana nikishakanyaga tu mji unaoitwa Dar es Salaam, nikikanyaga pale mimi natakiwa nianze kupambana ili nifikie kule na kuhitaji kufika. Naelewa bro? Basi nikawa nimeanza hatua zangu kujitafutia riziki hapa na pale. So katika najitafutia riziki za hapa na pale nikabidi nione mtu ambaye anafanya mazoezi ya kuimba. Bwana, katika pilika pilika za kwenda huku na huku nikawa nimeshuka bondeni. Nimeshuka bondeni kule nikakutana na wadau wanaimba. Kwanza mimi ndo nitangulia, kwa wadau walikuwa walikuja nyuma yangu. Wale wadau walivyokuja wakanikuta naimba, napiga mazoezi nini. Wale washikaji wakawa wamesimama pale wakanisikiliza, wakanisikiliza. Wajamaa wale wakaja. Wa vipi mdogo wetu? Nikamwambia fresh. Na kwaje poa, unaona unafunga vocal? Nikamwambia eh. Kaniambia poa mdogo wetu, komaa. Nikamwambia bana nashukuru. Nikamwambia okay, kwa dogo naimba. Nikamwambia eh bana mimi naimba. Okay, sawa. Muona bwana? Basi washaja kama bana sisi tunataka tukupe ushauri. Kama utapokea ushauri wetu sawa. Kama utakataa sawa. Kama utakubali sawa. Mimi kama poa bro, mimi nasikiza ushauri wenu. Wale jamaa wale, jamaa mmoja akaniambia mwanangu, huko mkoani ulikuwa unafanya kazi gani? Sio bro. Mimi kwa nini niuliza hivi? Sio mwanangu. Akaniambia mwanangu, nikaba mwanangu mimi nilikuwa nafanya shughuli tofauti tofauti. Ama mwanangu muziki ni mgumu sana. Aliponiambia mwanangu nikasema jamaa kwa nini kaniambia hivi? Kama mwanangu muziki ni mgumu. Yaani wewe kuna vitu bado yani kuna vitu bado hujafikia. Yaani bado wewe unatakiwa ujifunze sana. Sana na vinahitaji uvumilivu sana. Aliponiambia vile mwanangu mimi nikasema sasa bro mbona ananiambia hivi?
Bwana ni kata.
Sio vizuri. Akaniambia basi okay poa, sisi isionekane kama tunataka kukukatisha tamaa. Jaribu kuimba kwanza tukusikie. Unaelewa bana? Mimi nikasema sawa. Umeona bwana? Kaimba pale, nilipoimba, jamaa kanisikiliza, waliponisikiliza yule mmoja akasemaje? Kuna kitu kipo. Kuna kitu kipo. Kama utapata mtu ambaye anaweza kutrain vizuri, kuna kitu kipo. Hasa kuna jamaa wa pili sasa. Yule jamaa ndo alinikataa kauli. Akambia mwanangu wewe muziki wewe huwezi, acha tu. So bro.
Mtu anakuchana yani.
Yaani kaniambia sasa mwanangu muziki wewe huwezi, acha mwanangu. Muziki hauimbwi hivyo. Mimi nimetoka huo muda huo mkoani kule.
Jiamini.
Wananikubali mwanangu. Yaani nikikaa sehemu nikiimba watu wanaelewa. So unaelewa vizuri ndugu yangu.
Na mambo si haya.
Bwana, mimi nikasemaje? Okay sawa. Mimi sikatai mlichokisema nyinyi, sikatai. So kila mmoja na mawazo yake na muono wake. Nataka nyinyi mniaminishe mimi kwamba nyinyi mnaweza zaidi kuliko mimi.
Hapo nao walishuka pale down kama wanafanya zoezi na wao wanaimba vile vile.
Mimi niliwaomba washuke pale chini.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa nataka, kuna vitu nilikuwa nataka niviibe kutoka kwao. Sababu walivyoniambia ile kauli nikajua kuna vitu nahisi wanavijua kuliko mimi. Kwa hiyo mimi nikabana naomba sasa nyinyi mfanye kitu ili mimi nione kama nyinyi kweli mnajua. Sawa vizuri? Sasa tunajua tena wabongo tunapenda misifa ndugu yangu. Wakashuka pale washikaji. Kaimba kwanza nikamsikiliza. Ndio kaimba vizuri lakini nika kama hantishi hivi. Ah, baba. Kuna jamaa wa pili. Ah, yule jamaa nimenyosha mikono. Ah, yule jamaa aliimba. Ah, nikasema kweli hapa nimekubali. Yaani yule jamaa alivyoniambia yule wa kwanza kwamba mwanangu wewe mazoezi bado. Mimi mwenyewe nimwambia kweli mwanangu, kwa jinsi ambavyo mnavyoimba nyinyi na mimi ninavyoimba kuna utofauti mkubwa nimeuona. Sio vizuri?
Ulikubali kutaka kuvimba.
Yaani nilikubali, unajua unapokutana na mtu ambaye yuko vizuri, mpe sifa tu ndugu yangu. Unajua ile mpe sifa. Umeona bana? Kwa mimi mwanangu big up, umefanya kitu kizuri. So natamani sasa mimi niwe kama wewe au nikufikie au ikiwezekana nikuzidi kabisa wewe. Unajua ile. Ah, sasa yule mwingine yule kidogo kama akaa kama anakunja. Yule mwingine akawa ni mtu fulani ambaye anaitwa Nilo. Ya, anaitwa Nilo. Akaniambia mwanangu, kama unataka kufanya mazoezi vizuri, chukua namba yangu. Ah! Mimi nikachukua namba mshikaji. Nilipochukua namba mshikaji, nikamwambia sasa mwanangu, kabla ya kuondoka, naomba mimi unipe hata mazoezi tu mawili tu ambao mimi nibaki nafanya afu wewe uende. Yule jamaa mwanangu, yani hakuwa na yana kabisa. Akaniambia bana, fresh mazoezi haya na. Kweli mwanangu nikawa nafanya yale mazoezi kila siku, naenda mazoezini asubuhi napiga matizi kila siku, kila siku napiga mazoezi, kila siku asubuhi napiga mazoezi kila siku. Unajua ile. Basi baada ya hapo nikaenda nikampigia simu, bwana blaze, nakuomba bana mara moja tuonane. Akaniambia poa mdogo wangu. Nikatoka kule akaja. Tena alinifuata. Yaani kama ni mtu fulani ambaye yuko peace, alinifuata bana. Paka padogo vipi fresh? Da, nikamwambia blaze, nataka unisikilize. Da, akaniambia poa mdogo wangu. Tukashuka bondeni kule. Kila nikaimba akanisikiliza, akaniambia saizi kidogo naanza kuona vocal linaanza kuja sasa. Unaelewa? Saizi inabidi ongeze juhudi. Akaniambia poa bro, ina noma. Kwa jamaa akipata muda wake nampigia simu sometimes namtubana, anambia blaze, niko sehemu fulani njoo. Anakuja. Tunapiga piga mazoezi, akitaka kuondoka namuongea nauli hata 2000, anambia bro mimi bado mimi sina kazi najiunga unga. Kwa hiyo angalau unaelewa vizuri. Basi anambia poa ina noma. Poa. Nikaendelea kupambana. Nimeenda kufanya mazoezi mazoezi mazoezi. Sasa nikawa ni mtu ambaye inabidi sasa nitoke. Nisiwe mtu ukaa sehemu moja sababu sanaa inahitaji mtu ukae sehemu moja. Kwa hiyo nikawa natoka nakutana na watu tofauti tofauti. Kutana na watu wanaimba, watu wanapiga gitaa. Ah, ujue vitu kama vile pale mimi natamani sana. Yaani mimi kupiga piga sijui ngoma ngoma hizi vifaa vile nishapiga, sema tukapiga zile ngoma za asili zile. Kwa hiyo na mimi nikikaa kwenye drums zile nikakaa nikapiga mazoezi, mimi naamini naweza nikafanya kitu kizuri. Na mimi naweza nikafanya kitu kizuri. Kwa hiyo nikawa natamani kupiga gitaa, kupiga zile drums, kukutana na watu ambao wanafanya music live. Yaani ndio dream yangu. Yaani mpaka saizi hapa natamani nije nipate sehemu ambapo zinapigwa band live. Nikajoin pale. Yaani naamini nikiingia pale naamini nitafanya kitu kizuri sababu yani muziki mimi nauelewa kifupi. Na yaani napenda sana muziki. Yaani mimi muziki napenda, sijui nikwambiaje.
Kwa moja kati ya kitu ambacho unakitamani zaidi ujoin na bendi mpige live, so hizi backpack na nini?
Yeah, napenda sana kuimba muziki wa live. Napenda sana. So kwa sababu nipo hapa, kuna kitu kimoja kishawahi kunikuta kupitia muziki huu wa live. Bana, kwa na yani na idea yangu mimi ni kufanya muziki wa live. Unaona bana, kwenye bendi. So kwa kama inatokea labda kuna sehemu inakuwa ipo ambayo unaweza kukaa mtu kafanya kazi. Mimi natamani muda wote yani. Muda wote nifanye kazi. So natamani sana kufanya muziki wa live sababu ni muziki ambao naupenda yani, naukubali sana ule muziki.
Okay.
Sana. Unaona bana. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kunicheki, namba yangu ipo hapo chini 0684 9983 06. Mapema tu hapo mwanaume napokea simu hapo tunaingia mjini.
Okay.
Ya hivyo yani.
Haya. Nadhani mmesikia na umemwelewa Bwana Nivo kiu yake. So unaweza ukapiga hizo namba, lakini pia kwa kucheki namba ambazo nimekuwekea kwenye hii interview, naweza nikakukutanisha naye moja kwa moja. Nitarejea kwake tena tusikie ama tujue amefikia wapi mara baada ya interview hii, lakini kuna mkasa mzito sana ambao aliwahi kukutana nao pia katika harakati hizi za muziki. Usisite kunifuatilia. Hivi karibuni nitarudi tuje tupate hiyo story yake, ilikuwaje mpaka akakamatwa na kwenda ndani. Pia ni story ambayo tutarudi, lakini kwa sasa niseme tu Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.